First, there's some people specific I want to take opportunity kuambia asante. Dana Rose, Mungu akubariki sana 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 Dana Rose. Dana Rose, Mungu akubariki sana sana Dana Rose. Na Mungu azidi kukubariki, kukulinda kwa hii app Dana Rose. Chenye umenifanyia nimesurprise, ulinifanyia, thank you so much. Number two, nataka ku appreciate, nataka ku thanks my sister and my supporters, Anna Miriam. Anna Miriam, may the Almighty God have you more. Number three, Castro Joy. Castro Joy, Mungu akubariki sana sana sana. Number 3, 4, Deviski. Mungu akubariki, akulinde. Number 5, Official Nancy. Mungu awalinde guys, mlinitolea aibu guys, siwezi wataja wote. Guys, it's good when people come for you guys. Lazima useme asante.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, tapuru, tapuru and share, tap and share. Guys, tapuru, tapuru. Guys, I'm back on this app. Ladies and gentlemen, first of all, I want to take this opportunity to appreciate those who support me. Guys, nimependwa kwa hii app, kusema ukweli. Nimependwa. Vitakataka vingine can't even send a nini, ndio wanapiga kelele. Nimependwa. Guys, let me tell you, if you are expensive, you'll attract expensive people. If you are cheap, you'll attract cheap people. Nilikia mama ingine huko, kuna chokora alini address wakati sister yangu alipass. Kuna one of the chokos hapo, sijui wa wapi. Kuna chokora ingine hapo, sijui wa wapi, alini address. Siku yako itafika. Dance of a madman will only funny when it's not your family. Ikifika kwa family yako haitakuwa funny. So huu chokora nawaambia Mungu amsamee. Kuna huu chokora sijui ya wapi, huyu mkorogo. Chokora ingine hapo wivu. Uko na wivu, guy, yani watu wako na wivu mpaka kwa matanga. Yani mtu ako na wivu mpaka kwa matanga. Wivu na nimependwa. That's what you can't even huwezi toa.
Hello.
Nimependwa.
Aja.
Guys, people love me on this app. I surprise.
Eh.
People love me on this app.
Na
I surprise. Watu wamenipenda guys. People love me. Guys, people wamenisupport hata watu siko I didn't expect. Thank you so much. Watu wamenipenda. Wewe jaribu hata nini?
Uone, si ulisema mzazi wako alikuwa mgonjwa, hakuna mtu hata alikuchangia. Mimi nilichangiwa more than 500. Na nikabeba na matanga ya sister yangu na nikamsindikiza poa. So guys, I want to take this opportunity, guys, TikTokers, thank you for love. Mlinitolea aibu kubwa sana, ningenipata. Mlinitolea aibu kubwa sana TikTokers, thank you. Hata guys, rule number 1, no matter what people hate you, guys, what my followers ni wadosi. Marafiki wangu ni wadosi. Marafiki wangu ni wadosi. Wallahi my followers ni wadosi. Guys, nilikuwa naamka asubuhi, myself my condolences 10K. Myself my condolences 20K. Myself my condolences. Guys, umenitolea aibu my friends. First, there's some people specific I want to take opportunity kuambia asante. Dana Rose, Mungu akubariki sana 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 Dana Rose. Dana Rose, Mungu akubariki sana sana Dana Rose. Na Mungu azidi kukubariki, kukulinda kwa hii app Dana Rose. Chenye umenifanyia nimesurprise, ulinifanyia, thank you so much. Number 2, nataka ku appreciate, nataka ku thanks my sister and my supporters, Anna Miriam. Anna Miriam, may the Almighty God add you more. Number 3, Castro Joy. Castro Joy, Mungu akubariki sana sana sana. Number 3, 4, Deviski. Mungu akubariki, akulinde. Number 5, Official Nancy. Mungu awalinde guys, mlinitolea aibu guys, siwezi wataja wote. Guys, it's good when people come for you guys. Lazima useme asante. Na siwezi sahau wenye walichukua time yao kufika Homa Bay. Kufika kukuja kusaidia sister yangu. Guys, I can't talk more about my sister because guys, I'm a struggle na ugonjwa. May her soul rest in peace. But I come here kwa TikTok kuambia ninyi asante. Dana Rose, Mungu akubariki. Rhoda Heaven, Mungu akubariki. Hana Miriam, Mungu akubariki. Deviski, Mungu akubariki. Official Nancy, Mungu akubariki. Kuna huu madam anaitwa Lucia, Lucy. Rafiki ya nani? Ni friend ya Idigori. Thank you so much. Guys, when you always chicha, I own you guys. When walichukua time yao kufika Homa Bay, I own you guys. Anything itakuwa concerned, count me in. Guys, I'm going to, guys, thank you so much guys. I'm back in Nairobi. I like my sister to rest in peace. Guys, kifo wa sister yangu iliniuma, kusema kweli. Iliniuma. I remember I spent my own money before hata nikuja hapa kwanza kuchanga. I spent my own money mpaka nilifika mahali nikashindwa kulipa wakazi wangu. But you guys come for me. Mulisaidia sister yangu kupata matibabu. We try our best na Mungu alimchukua. So for those who are best, thank you so much. Watu walinisupport, nikasindikiza sister yangu mpaka watu wa nyumbani wamesurprise. Mulisikia hata mamangu vile alikuwa anaongea kwa matanga, watu walikuwa Kijaluo. Aliwaambia asante sana sana sana. Guys, any case guys, all of my followers guys, siwezi wataja wote. Kuna watu wengi. Rhoda even, thank you so much. Kila mtu alinini. Thank you so much guys. Castro Joy, thank you so much.
Wako wengi, hata sijui zingine, hata sijui nani. Guys, wako wengi. Guys, kama sijakuhesabu, watu walikuja kunisaidia kuchanga, please. Githaiga, Mungu akubariki. MC Chris Kerubi, Mungu akubariki. Nani tena? Nyangi, okay, kuna hii team guys, I want to send my special thank you. Kuna hii team nimeona ninawekeka badge yao kwa profile yangu. Kuna team ya Jaboma, team ya Nyangi Nyalego, team ya wako wengi. Nyangi Nyalego, kama uko hapa guys, Mungu akubariki sana. Nyinyi ndio mlifungulia mchango ya sister yangu, mlifungulia, nyinyi ndio mlianza na 50 something thousand na mchango ilienda mzuri. Thank you so much Nyangi Nyalego and the team. Team Jaboma, Nyangi Nyalego, thank you so much. Hii team nimeweka hapo badge. Guys, those are very supportive. They support me guys. Thank you so much. Mwiti, thank you so much. Thank you so much guys. Kuna kitu nasema, candle ya Mungu mtu hawezi zima. Mungu akiwasha candle huwezi zima. Mungu akiwasha candle hakuna mtu aweza zima, hata upayuke aje. Kuna chokora alipayuka payuka payuka payuka. Guys, hatufanye aje? Kuna kilio ya chura haiwezi zuia ng'ombe kukunywa maji. People have to understand. Kilio ya chura hawezi. Kuna machura, kuna huu chura alipiga kelele left right. Guys, wivu itaua watu kwa hii app. Munaona wivu hata na pesa ya matanga. Unafungua live ukisapaka mkorogo inakuchoma. Kwani nilikwambia upake mkorogo? Unafungua live, open your something, your trap, your cold mouth. Ukisapaka mkorogo, you don't know what you are saying. Unaona wivu mpaka na pesa ya matanga. Nilichangiwa na nikazika sister yangu the best burial. Nothing mlifanya. Huwezi amuka asubuhi umepaka mkorogo, ati sasa utakocha. Unajua, do you know mimi ni pesa? Kemonda. Mtu ameamuka kisha paka mkorogo zake, you are opening your trap. Alafu time unapiga kelele, unapiga kelele, watu sasa nichangia more than 500. Do you know how many people aliniambia my condolences? Guys, hii matanga sister yangu nimelearn something. Kuna hii wimbo, kuna hii nini nasemanga, the dance of a madman in the market is only funny if it's not your family. Dance of the madman in the market is only funny if it's not your family. Guys, when someone come here to need support. So kama mtu amekuja kuambia some guys, thank you TikTokers. Dana Rose, Mungu akubariki. Anna Miriam, kuna this my sister called Anna Miriam. Anna Miriam, may God add you more. Nyangi Nyalego and the team. Jaboma, thank you so much. Nyangi Nyalego, sikieni watu walikuja wali support. Sikia those names. Alafu chokora takataka ingine juzi amefungua kibanda huko sijui wapi Murema. Anakuja kusema nyinyi nyinyi. Kasi tulijipanga kitambo, please, I can't take advantage na matanga ya sister yangu. Siwezi take advantage na kifo ya sister yangu. I used to love my sister. Hakuna mtu nilipenda kama sister yangu. I can't even take advantage of her burial. Pesa zake ni, that's the reason nilimake sure pesa nilichangiwa ikatumika zote kwa matanga yake. Zote kwa matanga yake. Mtu amekuja hapa kuniambia accountability. Accountability kwanza tent peke yake na catering ilichukua kama karibu 400,000. Wewe kuja hapa kuniambia catering nini accountability? Accountability mar meru. Mtu anakuja kuniambia accountability hata hawezi changa hata shilingi moja. So.
So guys, thank you so much. Mungu awabariki TikTokers wenye wamefika. Thank you guys, nimependwa. Hiyo naye wezi chokora, huyu chokora alikuwa paka mkoroga alikuwa ananicharaza. Guys, nimeshasindikiza sister yangu. I'm in peace. Kama ni chai twende nalo. The person I love so much. Hata mimi demanga alikuwa ananiambia kuna wakati na give up, karibu I almost give up. Let me give you a story. Kuna wakati I almost give up with my sister. And I told my girl, mama mtoto wangu ako hapa hata nasikia. Nikamwambia mi nimechoka hata na mama Swini. Akaniambia kitu moja, wewe hutachoka na mama sister yako. Na ni ukweli, I support her mpaka akazikwa. So guys, thank you so much guys. I realize mimi watu wananifollow ni watu wa nguvu. Na followiwa na watu wa nguvu guys. Watu wa nguvu. People like Castro Joy. I didn't know they are following me. Wananifollow. Official Nancy, I didn't know. Kuna huyu dem anaitwa Lucia, hata simjui. Kuna huyu nani, Faye Love. Faye Love, kama you are here, thank you so much. Guys, nawakumbuka pole pole. Na nyinyi TikTokers, nyinyi Team Tappers wenye wako ni tusi. Team Tappers wenye wakati kwa na changa walikuwa na share live. Team Tappers wakati walikuwa na changa wanaenda kwa live za watu wanakuambia mchango ya Malisafi. Mungu awabariki. And may you like a lot. Na wanakuwa na ntusi. Wanakuwa na ntusi. Mnaona mimi ni Kemonda. Mimi ni Kemonda. People should know the meaning of the president. Mungefaa mjue hii TikTok kwa nini inaitwa president. Mjue kwa nini inaitwa president. Ah, nisisahau Nyako. Nyako come to support me hata kama alikuja tu akatoka. Nyako come to support me. Nyako, thank you so much. Sikia ni jina zilikuwa hapo. Team Nyanginya Lego. Dana Rose. Thank you my sister. Watu walikuja kusupport guys. Kama rafiki ni rafiki, kukiwa na shida, wacha nikwambie, ukitaka kuna shida ukiona mtu amekuja karibu na wewe, huyo ndio rafiki yako. Omondi Collins, thank you so much. Ulifika, ulinitumia mpaka 4,000. Thank you so much. That's a friend guys. Hata kama tunachambana. I remember Omondi Collins wakati sister yangu guys. Let us mind our tone. Hiyo nayo hata mimi naweza jifunza, nimejifunza hapo. To mind our tone, to mind our tone, to mind what you are saying. I remember when my sister was sick, Collins alikuja akasema my sister hana cancer. Eh? So when you are in support, thank you so much. Na Mungu awabariki. Nyanginya Lego and the team, thank you. Dana Rose na watu walichangia kwa Dana Rose, thank you so much. Dana Rose aliniletea 100,000 plus. Thank you so much. Guys, I can't forget. I don't want to forget. I think my family is here. My brother ananifuata guys. You try your best. So though hata mimi nilikuwa na support na pesa, my brother alikuwa na kazi yake kutepeleka mgonjwa huku, kuchukua mgonjwa. Guys, kukaa na mgonjwa sio kitu rahisi. Kuna wenye wako hapa, they know my brother Kenneth. My brother Kenneth, if you are here, thank you so much. And tuendelee tu na upendo, we love each other, we support each other. Thank you so much. Guys, kukaa na mgonjwa ya cancer is not easy. I want to tell you something. It's not easy. Chenye nimepitia, Mungu ndiye amejua. As I say, dance of madman, sijui kama nasema hii kizungu poa. Dance of a madman is not only fun if you don't your family. So mimi ni sangacho chokora nakuja kuli, umejua Chebo guy. Hey, hey, umesikia watu walikuwa wananisupport akina Chebo. Eh? Akina Chebo. So kuna wachawi kwa hii app. Rafa Muli nimekuona kwa live kwa guest. Mbona sikuoni? Guys, bora hata upandisie kwa Rafa Muli.
Kuna Chebo na kuna JB. I didn't expect Chebo atakuja kunisupport. Chebo, if you are here, thank you so much. Guys, I'm back in Nairobi and I want to take opportunity to appreciate people. Mimi ni mtu wa chai. Najua kesho tutaenda chai kuchamba watu left and center. But for first, let me take opportunity to appreciate and thank you guys. Kama ingekuwa nyinyi TikTok, even my mom, wenye walikuwa kwa matanga, my mom aliambia TikTokers thank you. The statement my mom amesema, kutibu kansa ni ngumu. Watu wanauzaga mpaka shamba, watu wanauzaga mpaka vitu, lakini my mom amesema watu kutibu kansa sio rahisi, watu wanauza mpaka shamba, lakini because of TikTokers hakuna shamba aliuza. My mom aliwaambia asante. Wenye walikuwa kwa matanga mulisikia. Thank you so much. Mulifanya mpaka matanga sister yangu ame vile alikuwa nini. Thank you so much. Or even thank you. Guys, sisi sema yote. Ana Miriam, Mungu akubariki. Lakini guys, sasa hii nimesota, tumtumie hata kitu. Yeah, hiyo pesa mlinichangia nilimaliza kwa matanga guys. Pesa mlinichangia naye nilimaliza, kuna yenye nimebaki nayo. Hiyo nani nilimaliza kwa matanga, ningebaki na kitu ningewaambia. Aya, Muraretas. Kuna hizi vitakataka walikuwa wanapiga kelele left and center. Mungu awasamee. Machura. Machura wanaweka left and center. Nilijua mko na wivu, ni wivu inawasumbua. Wivu, unaona wivu mpaka na Kemonda. Ni wivu, takataka ingine amepaka mkorogo juzi hapa mpaka mkorogo anamchoma mpaka paja. Amefungua trap yake, there's something you call your mouth. You are talking about Malisafi. Do you know what Malisafi mean? Do you know even the meaning of the president toka wapi? Umepaka mkorogo juzi na kuchoma paja left and center. I like to talk people about people like me. Do you know what Malisafi mean? Eh? So umepiga kelele ilikusaidia na nini? Umepiga kelele nikachangiwa. So ilikusaidia na nini? Ng'ombe hata can't even afford takataka. Mimi kuna takataka zingine akiongeleza mimi nacheka tu. Takataka sijui ni dustbin, sijui ni sewage. Amekaa ananiongelelea. Ati Malisafi take it. I never take advantage of my sister. Sisi mwanze kuchanga sijai take advantage na hiyo mchango. Mimi nilijipanga na maisha yangu. Wakati nilikuwa naona nalemewa ndio nikakuja TikTokers mnisaidie. So takataka ng'ombe ingine hapa ameingia TikTok juzi mkorogo na chama paja left and center. Anafungulia lama live kufungua, that's your trap. The street you call your mouth, you trap. Kuniongelelea. Do you think I'm someone can come to argue with you? Kunywa chang'aa, ukikunywa chang'aa upiga kelele ukiamua uchojoe ulale. Look at my friends walikuwa wananichangia. Do you know, umeona hata type yako hapo? Umeona my friend walinichangia wakiuza chang'aa. Wewe ukisauza chang'aa zako za matakataka kuja kunipigia kelele hapa. Unaona huyu mpaka na matanga. Au ulikuwa fikiri mimi ni mnyonge siwezi kujibu? Imeisha takujibu. Jitie kitanzi na mashida zako zote, mashida za kulemea. Kuja hapo kunipigia kelele, unapiga kelele left and center. Do you know my friend kwa hii app? Do you guys even know my friends kwa hii app? Do you guys know my friends kwa hii app? So guys, msi celebrate mtu mwenzake kuwa na shida. I remember mimi kuna wakati guys, let me say this. Kuna makazi, let me tell you guys. I remember kuna wakati nili celebrate when wa boss Boscan, mimi nilijua ni jaba. Boscan hakuna mtu alipoteza. But let me tell you, karma is real. Guys, people learn from their mistake. I learn something and I move on. People learn something from a mistake. In life, oh, life we are the, kuna hii wimbo inasemaga it's okay, it's okay, it's okay. Life tuko kwa journey. We are tuko kwa journey kwa life.
We learn and move on. So wewe umekufiwa na takataka ingine hapa mpaka mkorogo, mtu mwingine ajielewi, ana mbele wala nyuma. Mtu amefungua besi ya chang'aa juzi, ananifungulia mimi Kemonda. Sijui hata stock yake ni budget yangu ya taa yangu ya salon moja. Guys, mimi nilikuja kuhitaji help ikinilemea na marafiki wangu walikuja. Guys, if you don't want to support something, stop opening your trap, vomiting rubbish. Ukisapaka mkorogo imeingia paka uko. Awisa watu wanapaka mkorogo fa watafute watu ni mkorogo na paka akili. Hata akili yangu ifanye kitu. Because ni malaya hata jielewi. Unaniongelelea mimi. Malaya wana mbele wala nyuma. Kazi yake kusip kwa kila hawezi ona wanaume wa juu. Amedinywa na wanaume yote wa TikTok. Kuja kunifungulia trap live and center. Mimi hakuna kitu za niambia sijaiambiwa kwa hii hapa. Mimi hakuna kitu sijaiambiwa kwa hii hapa. So wewe fikiri nitishia? Nothing sijaiambiwa kwa hii app. Hakuna kitu sahi. Nisambiwa kila kitu. So takataka hapa wanafikiri mimi akina King Master anacheza nao live and center. Mimi ni I'm above you. You said I don't bring my life here. So guys, don't take advantage. Mtu akiwa na shida, you open your trap because umepaka mkorogo, unajiona wewe mrembo, umekaa useless takataka. Mimi nakuona kama useless. Maybe you can protect nothing. So guys, thank you so much kwa wamechangia. Thank you so much. Na Mungu akubariki. Mungu awalinde. I'm back to Nairobi. This is what I was wanted to address the nation about. I want to take this opportunity, TikTokers. Mumeni support for long. Mumeni support guys. My mama alisema ugonjwa wa kansa watu wanausaka mpaka samba. Na yeye hakuna samba aliuza because of TikTokers. Chukweni asante ya mamangu. Chukweni asante ya mamangu. Guys, nimesindikiza sister yangu. I think I'm gonna back next month. Kunini nini hiyo nini yake kufanya cement hiyo nini au kaburi yake kufanya cement. But mtekunu asante zangu. Kiki the boss queen. Thank you so much. Captain Samir. Guys, hebu sikieni. Captain Samir, I remember Captain Samir sent me 20,000 cash without asking him. Captain Samir, thank you so much. Kiki the boss, thank you so much. Kiki the boss, lakini nimesota. Hizo mlinichangia nimetumia kwa matanga yote. Sikuwa nataka kuja na pesa hata shilingi moja. Sikuwa nataka kuja na pesa hata shilingi moja. So guys, pesa ya matanga nimetumia kwa matanga ya sister yangu. Ulizeni Cindy. Chakula ilikuwa kila mahali. Maji ilikuwa kila mahali. Ulizeni akina Cindy. Guys, matanga ya sister yangu mpaka imeshindwa watu wa chai vile watajicharaza. Everything was okay. Matanga sister yangu nimenunulia mpaka watu pombe. At least tumie pesa mchango ya sister yangu iishe. Sikuwa nataka ku take advantage of my sister money. So thank you so much TikTokers. Guys, naona Rafa Muli kwa guest. Sijui nataka kusema nini. Hebu mpandishe Rafa Muli nani? Ana Miriam ama Rora Even? Nimeona Rafa Muli. Rafa Muli sema. Nimemwona hapo kwa guest. Oh, Don the King. Don the King, hii mambo yako ya kuja matanga saa 10 pia uache. Masisi inaanza asubuhi. Wewe unakuja saa 10 kwa matanga, lakini thank you. Ndio waanza kunisumbua na nini na direction. Si tuko na mazuri, wewe unakuja matanga saa 10, saa 11 shwari. Tukizika imagine. Lakini thank you, better late than ever, si ndio? Better late than ever. Mnacheka nini? Si lazima niseme ukweli. Don the King alikuja kwa matanga saa 11. Imagine. But better late than ever, Guys, mimi mtu wa chai. So nimerudi kwa chai. Guys, watu kama nilikusaidia, kama mlinisupport, thank you so much. And I want to say this. The content umenijua nao ni hii podium. Guys, I want to make this clear. Kama ulisupport sister yangu, please, I want to beg you. Anasema asante, asante na Mungu abariki. But apart from that, mujue content yangu ni kusengenya watu. So hata kama ulinisaidia na nimekusengenya kwa hii podium, niyo ndio content yangu. But nakupenda because you support my sister. Yeah, hii ndio content. Wacha nikwambie guys, mimi nikifungua live nikae tu hapa. Niko peke yangu, siko kwa podium, hakuna mtu atakuja. So my content kusengenya watu. So hata kama ulisupport sister yangu please. Nasema asante, lakini mimi nitakuja nikusengenya kama Banzi. Kama mtu kama Banzi, Banzi naye hakunisupport, wacha nimcharazi. Una dinywaji na wana gifters wote na wazee wa TikTok wote, alafu napata kijana huko ati my man, my man. Eh? Unatafuta kijana sijui sura mbaya hata sijui. Eh? How dare you? That shit. Eh? Basi ati my man, my man. Mara guys, uko mfupi utafuta mtu mrefu kidogo. Eh? Basi nini muliona boyfriend ya Banzi? Eh? Guys, mimi ni mtu wa chai. Wacha tu tupige chai. Guys, maisha hii ni maisha, mpeleke pole pole. Eh? Oh, thank you Ubida. Nani amenitumia nini? Basubi. Guys, kama huku ni support nitumia hata grosses. Guys, ki here. Guys, I want to tell you that my content ni chai. Please. I support guys, do you know what nikwambia? Do good and good will follow you. Guys, mimi hakuna siku nishahitaji support ya TikTokers wamekosa kunisupport. Hakuna siku. I do good on this app. Guys, hata kama mnasema mimi I don't help people. Nimesaidia watu kwa hii app. And some people is kuja hapa kusema Suda. This my platform imesaidia watu. Imesaidia watu wengi sana guys. Naweza sema Suda. And a lot of people is sema Suda. Ni sasa mentality mtu amepaka mkorogo, amefungua trap yake, amefungua TikTok juzi hapa. Juzi last year alikuwa anavaa kamisi. Alikuwa anavaa kamisi, alikuwa akiwa mweusi kama bwana ya Banzi. Sasa amepaka mkorogo anakuja hapa kuniambia ati sijui oh sijui nini, I'm not a giver. Dude, wakati nilikuwa na give, wewe ulikuwa unavaa kamisi huko. When I was giving people, ulikuwa unavaa kamisi, ulikuwa umechanganyikiwa. So TikTok amekuja hapa juzi mmeanza kupaka mkorogo juzi, mmeanza kuaddress mtu kama Malisafi. Kwa address your rubbish like you huko. Mimi ni Kemonda. Do you guys even know? Mimi wacha nikwambie people kaisabisana nayo na kina Nyako. Nyako, Mwiti, Gidai, uliona TikTokers wakubwa wanakuja kunisupport akina mpaka MC Chris. Alafu wewe umeanza kupaka mkorogo juzi hapa, unajidanganya wewe ni mrembo, umeanza kuniaddress mtu kama mimi. Cause umefungua kibanda huko, sijui kibanda ya changa. I'm not equal. Go address watu kama kina nani? Address watu kama Karembo huko. Those are your equal. Mimi equal yangu ni Nyako. Guys, wacha nikwambie watu tunaweza bisana nao tukipigana. What my class kwa hii app. Mnaweza bisana nao, class yangu naweza bisana nayo. Number 1, Trisa Khalid. Number 2, Mwiti. Number 3, Nyako. Number 4, akina nani. But hizi vitakataka wamefungua TikTok juzi. Wacha wapige kelele na jina yangu wakimaliza kojoe. Mimi hakuna siku nitaanza kubisana na vitakataka wamekuja TikTok juzi kupaka mkorogo. Mimi is not my type. You are not my caliber. So people should know they are not my caliber. Ndio maana naona napiga kelele left and center, naona ni chura tu napiga kelele hapo akichoka na lala. Eh? Wacha piga kelele, you are not my caliber. Kama umeona umeni address ya kujibu, you are not my caliber. Najua sasa hata nikiend live napiga kelele, piga kelele ukimaliza ujikojoe ulale. Takataka ingine hata jioni hata hana mbele wala nyuma.
Ulijaribu paka, wamejaribu paka uchawi wakashindwa. Alafu kuja kuniambia nini? Mimi waweza niambia. So guys, thank you so much. Mungu awabariki. And guys, kujeni mnisupport kwa salon at least guys, nimeisha yote. Kusema kweli sina pesa. Na Miriam mtumie hata 10,000. Sina pesa. Rhoda even. Basumbi, unitumia hata muda ukiki. Guys, nimeisha, nimetoka nyumbani nimeisha. Mnitumie hata 10,000, 10,000 please. Ana Miriam, mimi nasema ukweli kwa hii app. Pesa mlichangia sister yangu niliarrange nayo matanga yote. Davis kama uko hapa, mnitumie hata elfu, mtu hata 5,000, 5,000. Ana Miriam, we uniachangi. My sister. My sister, mniachangi, nimerudi bure. Hata 2,000, 2,000 mnitumie. Kiki yako hapa. Hata soso, team comment section, hata soso itanisaidia. Guys, kusema kweli I'm coming, nimekuja ni kubro. Guys, kuna Queen Man pia alisupport. Queen Man, thank you so much. Queen Man, guys, hebu mpandishe watu wanitumie hata 2,000, 2,000. Lakini usipandishe mtu atanitusi, tupandishe watu wamejua. Guys, thank you so much. Mungu awabariki. Kweli kama ulisupport, Mungu awabariki. Lakini sasa mimi mtu wa chai. Chai na tutaendelea kuserve. Tutaendelea kuserve chai kama kawa. Yeah, so thank you so much. Mungu awabariki. Haya, yaliyojiri. Yaliyojiri nasema up. No. Don't up that woman here. Don't try. Hiyo woman mnasema don't try to up it. I'm gonna block her with immediate effect. Guys, mtu ana celebrate ukiwa kwa shida. I love you want to share mimi platform, the same platform. Mimi. Guys, I don't want that issue of that woman. Sina time ya kumpea attention. I don't have time. Aenda argue na kina Karebo huko. Ndio class yake. Mimi I'm not a caliber. So I don't have that attention. And Miss KK mambo. Miss KK. Sema. Miss KK sema. Miss KK. Ananiambia sumpandishe watu wazanitumia kwa kitu jameni. Huyu Miss KK hata hakunichangia. Huyu umepandisha hapa hata hakunichangia. Huyu aende kwa Jennifer huko. Huyu umepandisha hapa hata hakutuma shilingi moja. Guys, rafiki ni yule rafiki uko kwa shida anakuja kukunini na wewe. Huyu Miss KK umepanda hapa hata kumtumia shilingi moja kutuma. Miss KK. Miss KK.
Bro, sorry bro. I was recharging my iPods. Sorry, pole. I'm sorry.
You was?
I was recharging my iPod, my iPods though.
Miss KK, you are my friend.
Sorry.
Rafiki mtu akiwa kwa shida na anatuma hata shilingi mbili jamani Miss KK.
Yeah, they should do that because I respect you.
I'm talking about you. You don't even support me and you are my friend.
I support you, bro. I do. I promise you. I usually support you though. You know me. You know me very well.
The time my sister was late, was past. You didn't even support.
Listen to me, bro. Listen to me. Bro. Tutaongea chini ya ground.
So unajua ni rafiki anafika mtu akiwa kwa shida. Si ndio?
Okay, kwa shida, let me tell you something and I'm gonna say it to everybody. Ni watu wengi sana 2.0. So, unajua nini? Mtu akifiwa, just so you know, unajua mnakuja kwa mtu pia. That's how it is. Ikiwe iwe mimi, iwe wewe.
Mchango yangu mimi nimekublock.
Iwe mimi, iwe wewe. It is what it is. You know, I would never like anybody to lose their
Basumbi. Basumbi, kuja nitumie kitu bro. Basumbi. Guys, mimi naye sita entertain mtu sio rafiki. No. Tamara even hi.
Hi Malisafi.
How are you? Thank you for support. I really appreciate. Thank you so much. Barikiwe.
Barikiwa pia. And you're welcome.
Niambie mko aje?
Tuko poa. I'm happy to see you back.
Yeah, I'm back na ujue chai ni kama kawa tutaendelea nayo.
We missed you on the
Kifo ya sister yangu haiwezi kubali ni nini nisahau kusengenya watu. We'll go ahead with the nini content kama kawa. Mtu amenitumia kitu, let me check, nimeona kama M-Pesa imeingia. Ndo na even siko poa. Guys yenyewe. Ngoja, mtastuka nikiwa one bomb. Wait. Mtu amenitumia kitu. Let me check. Mbona sioni? Nimeona kitu kama M-Pesa, kwani ame reverse? Guys, Kiki, thank you so much. Guys, Kiki amenitumia 5K. Thank you so much, Kiki. Kiki yako wapi? Kiki, you are here. Thank you so much guys, nimesota. Kusema ukweli, nimesota. Kiki, thank you so much. Bianca. Bianca, naomba hata the Kitli Bianca. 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 Kiki, thank you so much. Guys, Kiki ametumia 5K. Thank you so much Kiki. Ubarikiwe. Kiki support me very well. Mafla, unataka nini hapa? Mafla, sister yangu alikufa alafu kuja kuniambia au kujua. Hebu toka hapa before nikublock guys. Mimi I will not entertain that nini. Please, beautiful smile. Wacha ni beautiful smile hapo unakuja kunitumia. Bianca, unitumia hata the Kitli please. Nimemaliza pesa ya mchango naye nimemaliza. Thanks so much Kiki. Thanks so much, ubarikiwe sana. Bianca, tumia hata the Kitli. Kwani hii simu yangu inataka kuzima na sijaomba ya kutosha. Guys, I'm very broke guys. Guys, mnataka chai mingi? Mtu nitumie ka kitu jameni. Nimetoka nyumbani juzi usiku. Si mnataka chai? Guys, tuanze kusengenya watu. Kusengenya tutasengenya hata kama tuko na matanga. Kwa sababu tutamon tutasengenya watu. Namba. Ngoja nisome namba. Namba ndio hapa. Vicky, namba ni 0704 5666 89. 0704 5666 89. 07 Big Daddy hana akili. Wewe the Don ulikula pesa ya yule demu alinitumia. Namba iko hapa kwa screen guys, yenyewe nimetoka home nimesota. Pesa mlichangia ningetumia kwa matanga yote. Remember guys, matanga nini kitu everything mimi nilifanya. Kitu watu walifanya ni ile kunini, kununua sanduku peke yake. Kununua sanduku peke yake ndio watu walingi watu wa walifanya. Mimi kila kitu mimi nilifanya. Remember everything guys, nimetoka kuja niko bure guys. Kusema kweli, mtumie kitu. Mimi nilikuja kuomba ndio tuanze ile na chai. Lakini Big Daddy yenyewe hana akili. Do you know wa daktari walitafuta akili ya Big Daddy wakati walitoboa kichwa akapata Big Daddy hana brain.
Big Daddy anafanya hivyo. Umoja anayekwambie mi pesa rafiki yangu, lakini Big Daddy is doing stupidity, wanafikiri wanaumiza Nyako na Nyako kana maisha yake. Big Daddy anafikiria anaumiza Nyako because hizo stupidity wanafanya. Pesa naye aliacha bwana yake apeleka kinembe huko. Si angetafuta hata mtu mwingine akiwa kama na nyege. Ndio maana mjua Big Daddy madaktari waliangalia wakati madaktari wali nini walipata guys, mnaandikie namba hapa. Wakapata Big Daddy hana akili. Big Daddy akabeba akili kwa kichwa. That guy is that kind of shit. That kind of dull bullshit. Basubi. Usigift tu wanawake. Ana Miriam, usinitumie hata 5,000. Guys, Kiki amenitumia kitu kusema kweli. Thanks so much Kiki. Namba iko kwa screen. Guys, namba iko kwa screen jameni. Good Kenya, namba iko kwa screen ndio hiyo watu wanawaandikia. Sema huyu ni nani? Basumbi.
Nini bro?
Basumbi usinitumie ka kitu bize. Nateseka saa hii.
Kakitu utakutumia, lakini hebu elewa kitu moja na uulize Don. Unaona wakati unapanga mazishi ya sister yako, nilikuwa napanga surgery ya mtoi wangu. Na watu niliona wawili kunisupport ni Don na Emashir peke yake.
Oh, pole, pole, pole. Mimi sasa sikujua.
Sasa ningeweza kuambia hizo mambo niko kwa matanga?
Eh?
Singeweza kukuambia story kama hizo niko kwa matanga.
Oh, pole, pole bro. No problem.
But Don alijua.
Pole, pole. Pole.
Don akitoka mazishi hivi alikuja kunikeep company mtoi wangu akiwa theater.
Oh, pole, pole. Sikujua.
Yeah, no, iko tu sawa, ndio nataka kuelezea ndivyo. Lakini sikuna kitu nilirushia Mashira kakupatia.
But yeah. Yo, I remember, yeah, thank you so much.
Usiseme sijakuwa hapo bro. Don't say I give to you alone.
Umejua Don alifika kwa matanga ya sister yangu saa 10, saa 11.
Hiyo ni yako na yeye. Lakini si alikuja.
Can you imagine mtu mzima matanga inaanza asubuhi.
Labda Sabieni mkubwa
Alafu tena anafika saa 11 jioni.
Unajua Don ni mkubwa, labda alikuwa anatembea polepole. Unajua hawezi enda haraka kama sisi. Sisi tuna mwili ndogo, Don ni mkubwa, lazima atembee polepole, atachelewa tu.
Ah, pole, sikujua. Walai mimi sikujua. Pole.
Ah, no, iko sawa. Mambo ilienda fiti na haina shida. As long as kila mtu iko fiti. So mimi because you entertain me ndarusha kakitu, ndarusha 2K saa hizi.
Ah, thank you Basumbi, thank you so much.
Yeah.
Guys, hebu makofi kwa Basumbi. Guys, thank guys, yenyewe nimesota.
Ah, hiyo Acha nikwambie, hiyo si sababu umesota because you entertain me.
Yenyewe nimesota guys.
Si sababu umesota. Kusota hata mimi nimesota. Na watu wengi wamesota. Na kurushia because you entertain me.
Yeah, thank you so much bro. Ubarikiwe.
Ah, sawa, haina mambo. Ah, ni drop basi.
Haya. Guys, wacha nikwambie. Ile story cha wacha nikwambie guys. Siku hizi story ya sijui small girl big God iliisha. Siku hizi mimi ndio ni small boy big God. Yeah, siku ya small what was small girl? What was small girl big God waliisha. Mimi ndio small boy big God. Wacha nikwambie guys, kitu Mungu amenitendea hakuna mtu anaweza kwa hii TikTok. Kitu mtu amenitendea mimi, Mungu anaweza kunibariki nikiwa mtu I was TikTok imenitoa mbali. So mimi ndio nifaa niseme small boy big God. Eh? Mimi ndio nifaa niseme small boy big God, si ndio? Basumbi, thank you so much. Na ametuma, thank you so much Basumbi. Thank you so much Basumbi, thank you so much. Guys, mtu tucheze na life goal. Huh? Tucheze na life goal. Ana, by the way niko serious. Means I don't take advantage of you. Guys, umpandishie ura famuli. Guys, umtumie kakitu at least nianze nao maisha huku Nairobi mazi. Unataka life goal ama M-Pesa? M-Pesa work better. Brene. Rafa Muli, umpandishie ura Muli. Hakunichangia wanakimbia juu hakunichangia. Rafa Muli wewe ni rafiki yangu mbona? Pia Arsenal mnataka gift. Umpandishe huyu Rafa Muli, mbona mpandishi Rafa Muli? Kwani umechukia?
Rafa.
Malisafi.
Rafa.
Yo.
Guys, Rafa, mimi nimesota na siko poa. Niko vibaya sana kabisa.
Najua brother.
Ya, nitumie ka kitu.
Takutumia si unajua sasa tuna nilikuwa nataka kuonesha nimepata kanini kakibarua hapa. Si unajua mimi sina kazi.
Hai Jaboma, Jaboma nilishukuru sana. Jaboma uliamkwa hapa. Nilishukuru sana mazee. Nimeshukuru everyone, Jaboma and the team, thank you so much. Mbarikiwe sana. Guys, tumesindikiza sister na amani na tukarudi, nimerudi Nairobi jana usiku. Sema Rafa.
Mbona nakwambia, hebu patie dakika moja.
Guys, hebu pandishe huyu Kiki nimpigie asante. Mpandishe huyu Kiki please. Sema Rafa.
Mimi niko.
Guys, na umwambie guys, by the way, birthday yangu iko karibu na lazima nicheze game. Hiyo game Captain Samir, nani Kiki? Umpigie Captain Samir umwambie yeye ndiye atakuwa guest of honor kwa match yangu ya birthday. Birthday yangu nimesaliwa tarehe 2, lakini nitafuta game huko tarehe 20th. Sema Rafa Muli.
Malisafi niko fresh kabisa. Niko fresh. Hii ka network sigabaya. Sigabaya. Malisafi mimi nakumbuka ahadi yako so sijali.
Guys, kwani Kiki hakuna network, network yako iko chini Kiki, unazunguka hivi Kiki. Rafa kuna mtu ako na shida na kuna wacha nimtoe amekuja kufanya nini hapa? Hiki ni kingasia tu. Kazi yake kutafuatania wa mama. Hiki Rafa kata hata yeye atakuwa na shida. Si alikuwa homeless hapa nikatuma ni pesa yangu. Mimi sister yangu amepass hata tumia hata shilingi moja. Guys, mimi tena sitaficha. Huu Rafa kana alikuwa homeless analala under a bridge. I sent my 5,000 fucking thousand. Hebu acha niangalie kwa nini? Wacha niangalie. Sijui kama itapata hiyo recording, hiyo nini, hiyo message. Hiki Rafa Muli hiki. Kiki, hi. Thank you so much Kiki. I really appreciate, mbarikiwe sana. Huyu ni Jaboma kweli. Jaboma.
Yes, Malisafi.
Haya, mimi nilishukuru mazee.
Malisafi, mambo.
Umekujali. Say hi Kiki.
Hi Malisafi.
Thank you so much for your support. Thank you so much. Na umwambie Captain Samir niko na game match ya birthday, yeye ndiye atakuwa guest of honor. Sawa?
Sawa, nitamwambia. Unajua ni nini nakuongelesha wewe?
Si ni Kiki?
Kiki mgani? Hebu acha niangalie sura. Kiki mgani?
Who be this? Si wewe ni Kiki?
Acha nipanguze kamera.
Kwani chini tu ameenda majuu? Umepitia wapi au uliwekwa kwa ndege ya mzigo?
Mambo.
Ni wewe ndio uko na account ya Chinedu na Kiki. Nasanga ulipitia wapi umefika majuu? Nasanga kwani ulipitia ndege ya mzigo?
Malisafi, nataka nitawakatiza kidogo.
Wacha niongee na Jaboma kwanza.
Nataka kuongea kitu mbio mbio alafu nishuke ya.
Kiki Jaboma. Jaboma, first of all before ongee, nataka kusema asante sana for the support.
Malisafi, Karibu sana. Pole sana kwa
You and the team, Nyanginya, Lego, everyone, thank you so much. Mbarikiwe sana. Nilishasema asante hata before ukuje.
Haina shida.
Lakini umekuja.
Pole sana kupoteza dadako. Kitu kimoja nataka ujue ya. Wakati uko na shida, hata kama mimi ni supporter wako na sikukuja kukusaidia, maybe at that time pia mimi siko vizuri ya. We can't be always the same. Hatuwezi sote kwa wakati mmoja tuko nao ya. So usiblame wale hawakukuja, wale walikuja na ukazika, shukuru Mungu.
Wacha nikwambie Jaboma. I'm not blaming. I understand you very well, but I don't blame.
I didn't like how you address someone. Alikuwa hapa juu, sijui alikuwa nani, someone KK. Sisi alisema vizuri, she has been supporting you, lakini huwezi jua situation yake. Mtu hawezi kuja hapa juu kujieleza, pia mimi hiyo siku sikuwa vizuri. So usione mtu ni supporter wako na hiyo siku hakukuja, maybe hizo days wewe hauna shida, yuko vizuri, lakini siku ile wewe uko na shida pia, yeye side yake hayuko vizuri. So
Aya, thank you so much Jaboma for that. I really appreciate.
Hiyo tu ndio kwa nataka kusema, sawa.
Nime withdraw my word. Nime withdraw my word.
Thank you so much.
Haya, kwaherini.
Guys, nime withdraw my word. Thank you so much. Lakini japo pia kuna ma enemy pia najua tu. They will never hata ufanye nini. So pia
Hakuna mtu akosi enemy. Hakuna mtu akosi enemy kwa hii dunia, Malisafi ya. And if you put kila saa ni enemy, enemy ni mbaya.
So I withdraw my word.
Just always be positive.
I withdraw my word. Thank you so much for that.
Ulizika sister vizuri, Mungu alitusaidia ukazika, ni fresh ya. Wale walichanga, wale wakuchanga, maybe hawakuwa na uwezo. Sawa baba.
Thank you so much. Thank you so Jaboma. I withdraw my word and I will not go ahead with it. Thank you so much. Thanks Jaboma for that. Chinedu.
Eh?
Nashangaa umepita wapi ukienda majuu? Kumbe nini unatumia akaunti ya nini? Uliweka kwa ndege ya mzigo?
Mimi ndo nakwanga na hii account ujuangi.
Oh, sawa. Thanks so much. Haina shida. Thank you so much Chinedu for your support. Thank you so much. Ubarikiwe sana.
You're welcome brother, anytime. Unajuanga I always have your back, right?
Sasa mimi nimesa withdraw hiyo, simesa withdraw hiyo maneno.
Haya, wacha nifungue
Wewe unakuja kuniambia huyu hapendi kwa advice, umekuja, wacha nikublock. Ndio ujue hapa kwangu I don't give a shit. Ukienda ada nitaenda ada na wewe. Mafikiri kama bado na mourn sitaenda ada. Guys, I'm still mourning my sister. Na ukikuja hapa kuandika pusi, I will go ada. Yeah, sahi wewe usikuja kuambia sijui nini nini nini. Come, but I'm still mourning. But ukileta ada, I will go ada. Eh? Kwani ni kesho? Cheloba amenitumia 5K. Thank you so much nani the Don. Usikuja kuniambia sijui nini. Nimesa japo mama niambia nime withdraw hiyo maneno. So ukuja kuniandikia kwa nini siambiwi sijui nini. Si nimesema with accept I will withdraw hiyo maneno. So ukikuja kuniandika I will go ada. Ukikuja kuniambia ada kuni ulifikiri uko ona ada kwa hii TikTok. Mimi I know how to go ada. I will go ada. Yeah, sasa tunaenda ada. Guys, Jabo Masani advice, mtu asikuje na hiyo advice tena. Get hi.
Mi nilikuwa nataka tu kusema tuko pamoja and
Thank you so much.
Tuko pamoja.
Umoja people think like bado I'm still mourning, so sitaenda ada, nitaenda ada na wewe. Ukikuja kuandika pusi, I will go ada. Guys, sister yangu asaenda atarudi tena. So ukikuja hapa kuniambia unataka kuenda ada na mimi nitaenda ada na wewe. So you think sita kunini? Japo Masani advice na nikaelewa na nika withdraw my words. So ukikuja kuniandikia upuzi zako ati si advice, I will go ada with you. Where? They don't mambo.
Poa sana bro.
Yaani Bansi amedate wa baba wote wa TikTok. Paka amepata ule mwanaume. Ule mwanaume ako na kitu kweli.
Mera, Leo ni Sunday, siku ya Mungu.
Eh?
Let us remember the Sunday and keep it holy.
So amepata boyfriend ama mmoja? Mimi nilikuwa mbali, mniambie.
Yeah,
Wacha nilete kiti tu. Wacha nilete kiti tudakue. Nimechoka kusimama.
Hadi Sunday. Thank you Basubi.
So guys, mimi nataka kusema kweli, niko na nini lakini mimi content yangu ni chai. Guys, unajua wababa wangapi wameacha Bansi? Ule boy wake ni wa wapi?
I think anatoka nini, anatoka sijui Thika.
The no. Mimi namuona kama ni Msudanese.
Ni wale Wasudi wenye walihamia Thika, wanaishingi huko Thika.
Oh, ni sio Msudanese.
Kuna wao Wasudi wanaishi side za Thika. Unajua kuna wenye wanaishi Kasarani, Thika.
Mbona amekaa amestuka?
Maisha ndio imemshinda.
Alafu Bansi anajaribu kutupea pressure na Mercedes. Bansi anatoa pesa wapi? Wanawake tumejua wanawake wa kuwabaia Mercedes. Bansi hajafika kubaiwa Mercedes. Anapea wanawake pressure hapa. Eh?
Guys, kama uko na kitu nitumie guys. Ana Miriam. Au msani cut off na sijui. Unaomba school fee. Hata mimi watoto wa sister yangu hawajaenda. Sijawalipia hata mtoto wa sister yangu school fee. Wewe ukuja kuomba hapa. Na mimi sijalipia hata mtoto wa sister yangu school fee ya hii term. Wewe ukuja kuomba school fee. Guys, wacheni niombe leo. Leo hata ikuwe siku yangu ya kuomba please, tafadhali. Ukiwa na 200, 1000 niruhusie tu guys. Mimi nikikuja kuomba hivi live, siko poa. Hai, huyu tulikuwa tunadakua nao ameenda. Okay. Mjua wadaktari waliangalia akili ya Big. Mjua wakati Big Daddy alidriliwa akili, madaktari waliangalia akili ya Big Daddy wakaona akili hakuna, na ni ukweli. Yaani Big Daddy anafanya vitu zingine ni kama anaumiza Nyako, lakini Nyako is going to continue with her life. Eh? Alafu guys, mwangalie Peter Kioi, nasikia ulevi inamuua. Peter Kioi analewa usiku mchana mchana kutwa. Ya, kwani ulikunywa? Kwani unatumia Tecno? Eh, natumia Tecno mami. Nataka kunibaia simu. Mtu amenitumia kitu be this. Guys, sasa mimi na celebrate mtu amenitumia one bob surely. Kama
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.